Crazy Rocket now available on PMBet.
Na mambo vipi?
Poa.
Hadali Mchanjo.
Yeah. Yeah, niambie.
Inakuwaje mzee?
Kama kaa.
Kama kaa.
Kama kaa.
Naona umekuja hapa kwenye PMTV Ngumi Kitaa, kuja kuwaona wadogo zako nao wakipambana kwenye ulingo, kwa sababu wewe ndugu yetu ni kikongwe kidogo kwenye industry ya boxing. Unawashauri nini au unawaambia nini kikubwa?
Madogo wapambane kwa sababu nimependa vipaji vyao, kwa sababu wapo madogo chipkizi. Alafu kama unavyoona mwaka 2025 vipaji vipo vingi. Hata mimi mwenyewe hapa tarehe 22 mwezi wa pili naingia ulingoni. Kwa hiyo nimekuja kuangalia wadogo zangu.
Experience kidogo.
Wadogo zangu, je, wamekuwa au bado wako vile vile? Kwa hiyo nimekuja kuwacheki hapa kidogo.
Okay. Bwana, wewe kama mtu ambaye uko kwenye game muda mrefu, unashauri nini serikali pengine kusupport boxing kama hizi kwa vijana wachanga ambao wana ndoto za kuweza kufikia mbali malengo yao?
Mimi nikipenda kwanza kuishukuru serikali na kumshukuru Mama Samia kwa sababu hapa nyuma hapa kaonesha support yake, tumeiona na
kupitia Mwakinyo.
Kupitia Mwakinyo na kupitia Mafia. Na tulikuwa tunaomba vile vile hii support yake na serikali iendelee kusupport ngumi, maana vipaji vipo vingi na tunaweza, na sio kupigana ndani ya nchi tu, mpaka nje ya nchi kwenda kutangaza mataifa yetu. Kwa sababu kama inatokea mechi ya kwenda nje, kwa sababu kama mimi mwaka jana mechi ya mwisho nimeenda kupigana Uganda ubingwa.
Oh, hongera sana.
12, mwaka jana, na nimempiga, sema wamempa kwa pointi. Unaona bwana? Kwa sisi ni mabondia wakubwa ambaye kwa mwaka naweza tukapigana Bongo mara moja mara mbili tukaenda kupigana nje. Kwa hiyo serikali nayo vile vile itusupport tunapopata mechi za kwenda kupigana nje. Unaona bwana, na vile vile bado ndani na vile vile izidi kutusupport, na kama mama anavyotoa support kwenye ngumi. Kwa hiyo yani kusema kweli yani tumependa yani na tunafurahi na tunaomba serikali iendelee kutoa support kwenye ngumi.
Bwana, nadhani umeona vijana wako wakiwa katika ulingo wanavyopambana, panchi zao, wanavyo stand kwenye ulingo, wanasema kunini miguu kuweza kuwa strong, kubalance, au sio? Kwa hiyo unavyoona PMBet waliweza kuwawezesha hawa vijana kuweza kupewa hii nafasi. Pengine una ushauri gani kupitia PMBet sasa hivi ambao wamewekeza hela zao kwenu nyinyi, naweza kusema mabondia, una ushauri gani kwao?
Yaani kwa ushauri
Au una neno gani moja ambalo ungependelea zaidi kuwaambia, kwa sababu unajua hata hapa ameweka hela, lakini ile
Kuambia mabosi waletia hela.
Yes.
Yaani mabosi wao
Hela zimepotea au hela zitaleta hela, kwa sababu wako kikongwe kwenye industry ya boxing.
Hela zinaleta hela. Na mabosi wazidi kutia hela. Yaani unaelekeza mabosi wazidi kutia hela na hela zina
Waambie PMBet wazidi PMBet, PMBet, yes.
PM Bet. PMBet. Wazidi kutia hela, PMBet. Wazidi kutia hela na mabondia tupo sisi hapa, na hata kama ukitaka kuingia mikataba na mabondia sisi tupo tayari. Kuna baadhi ya mabondia wapo kwenye management na kuna baadhi ya mabondia hawapo kwenye management. Hata mimi sina manager au management, mimi najiendesha mimi kama mimi. Kwa hiyo wazidi kutia hela na sisi tunafanya kazi muda wote na hela itazaa hela.
Bwana Hadali Mchanjo, shukrani sana. Barikiwe. Okay. Bwana, tulikuwa na Hadali Mchanjo, kwa asiyemfahamu huyu ni boxing ambaye ni kikongwe sana wa muda mrefu na yuko vizuri kwenye ngumi. So endelea kukaa na sisi kuweza kuona matukio zaidi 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 hapa hapa PMTV.